Wahenga hunena hayawi hayawi huwa, lakini pia ni hao hao wahenga husema hauchi hauchi hucha. Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya pengine kuwapo na maamuzi kuhusiana na barua ya Yanga juu ya malalamiko yao kwa mwamuzi katika mechi waliocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns imewadia. Ni kwa sababu gani? Kikao cha kamati ya utendaji ya CAF chini ya wenyekiti wa Rais Dr. Motsepe kinafanyika leo nchini Morocco katika ofisi za shirikisho la soka kule nchini Morocco saa 7 mchana kwa saa za Tanzania. Ofisi zao ndio hizo unazoziona hapo, nyeupe nzuri kama hoteli, lakini hizo ni ofisi za TFF ya Morocco. Nadhani unanielewa vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa kikao hicho cha kamati ya utendaji chini ya Dr. Motsepe kitajadili masuala mbalimbali ya mpira wa miguu, lakini katika taarifa juu ya kuwapo kwa kikao hicho hazikueleza ajenda zitakazokuwapo. Maana yake ni nini? Swala hili nalo lielezea la barua ya Yanga kumlalamikia mwamuzi Dahane Beida juu ya uwezekano wa kufanya uzembe ama kula mlungula kwa maana ya rushwa na kusababisha akatae kile ambacho Yanga wanaona kana kwamba lilikuwa ni bao lao zuri lilofungwa katika dakika 58 na Stephane Aziz Ki kwa shuti lilogonga besela, mpira ukadondoka chini, wakiamini kwamba umevuka, na marejeo ya video kwa sisi tulikuwa tukitazama matangazo mubashara na hata clips mbalimbali zikionyesha kana kwamba mpira umevuka 100%, lakini refa Dahane Beida wa Mauritania alilikataa kwa maelezo kwamba halikuvuka mstari wa lago na wala hakwenda kuangalia katika VAR kujiridhisha kama mpira umevuka ama la, kwa kile kilichoonekana kana kwamba alijiamini 100% akishirikiana na wasaidizi wake wakiwamo maafisa wa VAR kwamba halikuwa bao. Sasa Yanga inakumbuka vizuri waliandika barua kulalamikia swala hilo. Je, itajadiliwa leo hii? Manake kikao cha kamati ya utendaji ndio kinakutana kujadili masuala mbalimbali. Swala ni kwamba je, hayo yatakayojadiliwa na kikao hiki cha juu, chombo cha juu cha kiutendaji katika CAF kitafanya kikao katika kitajadili swala la Yanga? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ikumbukwe ni kamati hii ya utendaji ya CAF iliwahi kukutana katika tukio linalotaka kufanana kidogo na hili la Yanga dhidi ya Mamelodi. Kukumbushia, mechi hiyo iliisha kwa suluhu, matokeo yake, kwa sababu mechi ya awali iliyochezwa kwa Mkapa pia iliisha kwa suluhu. Hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kanuni zilitaka kwa kutopatikana mshindi kwa mechi zote mbili, maana yake mshindi apatikane kwa matuta. Yanga wakapoteza kwa kipigo cha mabao 3-2 katika penati. Sasa mwaka 2019 nakumbuka vizuri, kulikuwa na tukio la kufanana na hili kuhusiana na matumizi ya VAR na mwamuzi kutumia VAR kujiridhisha kama bao au si bao. Maana wengine walikuwa wakijadili siku mbili tatu hapa kwamba VAR haitumiki kuhakiki bao, lakini tukio kama hilo halikuangalia goal line technology msimu wa 2019, bali VAR ililalamikiwa na mojawapo ya timu katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa vipi? Msimu huo wana fainali walikuwa ni Wydad Casablanca ya Morocco dhidi ya Esperance de Tunis. Katika mechi ya kwanza iliyochezwa Morocco iliisha kwa sare ya 1-1, ingawa nayo ilikuwa na mikiki mikiki kweli kweli. Mwamuzi katika mechi hiyo alikuwa ni Gehad Grisha, raia wa Misri, ambaye mwisho wa siku CAF ilimfungia miezi 6 kwa sababu ya kile wanachosema poor performance. Ndio uchezeshaji wake mbovu katika mechi iliyomalizika kwa sare ya 1-1 kati ya wenyeji Wydad dhidi ya Esperance de Tunis. Sasa katika mechi ya marudiano iliyochezwa kule nchini Tunisia, wenyeji Esperance walitangulia kufunga bao, lakini wakiwa Esperance wanaongoza 1-0, aggregate matokeo ya jumla yakiwa 2-1, Wydad wakafanya kile ambacho kilionekana kwao kama ni bao la kusawazisha. Ndio mpira wa kichwa uliopigwa na mchezaji wao Walid El Karti, kwa wao wanaamini ulikuwa ni bao, lakini mwamuzi wa siku hiyo Bakari Gassama, raia wa Gambia, alichoamua ni kwamba halikuwa bao. Kitendo hicho kiliwaghadhibisha Wydad ambao walimtaka mwamuzi aende akajiridhishe katika VAR kabla ya kuamua kwamba ni bao ama si bao. Maana yake wao waliona kana kwamba lilikuwa bao zuri, bao la kusawazisha ambalo lingefanya mechi iendelee kuwa na ushindani zaidi, kwa sababu ikumbukwe mechi ya kwanza walitoka 1-1. Sasa kwa bao lao hilo la Walid El Karti, maana yake ingekuwa 1-1 nyingine, na hivyo mechi ingeendelea kuchezwa kujua nani atashinda, na baada ya dakika 90 ingekuwa sare, wangeenda kwenye mikwaju ya penalti. Mwamuzi Gassama akasisitiza sio bao na hawezi kwenda kutazama VAR kujiridhisha kama ni bao ama si bao, kwa sababu VAR machines, mashine za VAR kwa siku hiyo zilikuwa mbovu, hazifanyi kazi.
Hilo liliwaduaza Wydad kwa sababu hawakuwa na taarifa kwamba wanacheza mechi ambayo haina VAR. Kwa sababu hiyo wakagomea mchezo, wakishinikiza mwamuzi atumie VAR kujiridhisha kama kile ambacho wanaamini ni bao la Walid Kart, El Kart ni bao ama si bao. Wao waliona ni bao, mwamuzi kasisitiza kwa mtazamo wake yeye sio bao na akasimamia uamuzi wake. Matokeo yake ni nini? Vurugu zikatokea uwanjani. Rais wa CAF wakati huo Bwana Ahmed Yahya, raia wa Mauritania, alilazimika kuzungumza na waamuzi kwa takriban nusu saa. Mechi ilichelewa takriban dakika 90 kuchezwa na mwisho wake, yani baada ya kusimama kutokana na tukio hilo, mwisho wake mwamuzi Bakari Gassama akamaliza mechi hiyo na kuwapa ushindi Esperance, ambao bila hiana, bila kusita wakashangilia ubingwa wa michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo kwa msimu huo ilikuwa ikifanyika fainali ya 55, kwa maana ukichanganya tangu itwe Ligi ya Mabingwa barani Afrika na pia enzi za kabla hapo ikiitwa kombe tunasema kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa pamoja ilikuwa ikifanyika mara ya 55, na hiyo ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya fainali kutomalizika kwa wakati, yani kukatishwa kutokana na tukio hilo lililojitokeza. Matokeo yake ni nini? CAF waliitisha kikao cha kamati ya utendaji cha dharura ambacho kilifanyika Juni 4 mwaka 2019 kujadili swala hili la Wydad wakililia bao ambalo liliona ni bao halali ambalo lilikataliwa na mwamuzi, lakini mwamuzi ambaye alikataa kwenda kwenye VAR kujiridhisha kwamba ni bao ama si bao, kwa sababu VAR siku hiyo ilikuwa mbovu. Sasa ndio maana nasema linafanana kidogo na mechi hii, ingawa ni kwa hatua tofauti. Yanga na Mamelodi Sundowns ni hatua ya robo finali. Yanga na Mamelodi Sundowns VAR zilikuwa zinafanya kazi safi, lakini mwamuzi Dahane Beida hakuona umuhimu wa kwenda kwenye VAR kwa sababu aliona kana kwamba lile halikuwa bao. Sasa Yanga walilalamikia mambo mawili, tunakumbuka vizuri. Moja, hisia kwamba kuna uzembe, lakini pili, hisia kwamba kuna rushwa, kwa sababu wanabainisha kwamba katika dakika 90 za mechi ikichezwa, mwamuzi alikwenda katika VAR kujiridhisha kama wachezaji wa Yanga walistahili kupata kadi nyekundu katika baadhi ya matukio, likiwamo tukio la beki wao Lomalisa Mutambala aliyemchezea madhambi Khuliso Mudau. Mwamuzi Dahane akampa kadi ya njano, lakini bado alikwenda kwenye VAR kujiridhisha kwamba kweli alistahili kadi ya njano ama nyekundu. Sasa Yanga wakawa wanashangaa kama alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kama wachezaji wao walistahili kadi nyekundu kama yule Lomalisa, iweje kwenye tukio kubwa zaidi, tukio la kuamua matokeo ya mechi, tukio la mpira ambao wanaamini ulivuka na kuingia wavuni, mwamuzi hakutaka hata kwenda kujishughulisha kuangalia VAR ili kuona kama ni bao ama si bao. Sababu hiyo ndiyo iliyowafanya waiombe CAF iingilie kati, ifanye uchunguzi kujiridhisha juu ya kuwapo kwa uzembe ama rushwa. Sasa kikao hiki cha kamati ya utendaji, je, kitafanya kama ilivyofanya mwaka 2019 kujadili suala la matumizi ya VAR, mwamuzi Gassama juu ya madai ya Wydad kwamba walifunga bao likakataliwa, alafu mwamuzi akwenda kwenye VAR. Lakini hii ni ishu nyingine. Hii ni robo finali, hii ni msimu wa 2023-24. Je, CAF kamati ya utendaji, kati ya mada, kati ya ajenda watakazojadili, suala hili la barua ya Yanga kulalamikia juu ya uamuzi wa mwamuzi Dahane Beida litajadiliwa? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini kumbuka wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kikao hicho kwa mujibu wa CAF kitaanza saa 7 kamili mchana kwa saa za Tanzania, lakini kinafanyikia kwenye ofisi za shirikisho la soka kule nchini Morocco kama nilivyotoka kueleza, katika ofisi hizo unazoziona hapo kwenye screen. Safi kama hoteli, lakini hizo ni ofisi za shirikisho la soka kule Morocco. Sisi hapa kwetu ndio inaitwa TFF ya Rais Karia. Sasa wao ofisi zao ndo hizo, na watakutana vigogo wa kamati ya utendaji ya CAF kujadili masuala mbalimbali. Kama watajadili swala la Yanga, kama watajadili swala la mechi hiyo, ni swala la kusubiri. Lakini kumbuka, Rais wa CAF Dr. Motsepe, familia yake ndio wanaomiliki klabu ya Mamelodi Sundowns. Baada ya yeye kuwa rais wa CAF, alichofanya kuepuka mgongano wa kimaslahi, conflict of interest, akamwachia kijana wake mwanaye Motsepe Junior ndiye anayeiongoza timu ya Mamelodi. Sasa analalamikiwa mwamuzi Dahane aliyechezesha mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga. Je, nini kitakachotokea? Yote hiyo ni swala la kusubiri, lakini itajulikana leo baada ya kikao cha kamati ya utendaji kama watajadili ama la, na wakijadili watachukua uamuzi gani.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.